Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake na neema zake juu yetu, na katika neema zake kubwa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameturuzuku ni neema ya Uislamu, lakini pia akatupa afya njema mpaka hivi sasa. Alhamdulillah, tunakutana tunaendelea na mishughuliko yetu na mihangaiko yetu. Wengi katika viumbe wake wapo katika hali yenye changamoto katika afya zao, lakini sisi alhamdulillah tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tunaendelea na majukumu yetu. Hizi ni neema zake Allah subhanahu wa ta'ala, katika neema ambazo anasema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Tunaendelea kama tulivyoashiria wiki iliyopita baada ya kusoma Suratul Inshiqaq na tukaipitia wiki iliyopita Suratul Infitari. Leo tunaendelea na Suratul Takwir. Wa kaifa la waqad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fima yarwihi al-Imam Ahmad wa Tirmidhi an Ibn Umar radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesimulia sahaba mtukufu Abdullah ibn Umar kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man sarrahu, yule itakayempendeza, an yandhura ila yaumi alqiyama kaannahu ra'al ain, kana kwamba siku ya kiyama anaiona au ameiona kwa jicho lake. Atakayeona inampendeza akataka kuona kwamba anakiona kiyama namna hali itakavyokuwa, kana kwamba anaona kwa jicho lake, basi falyaqra'u idha shamsu idha as-samaa'u infatarat wa idha as-samaa'u inshaqqat. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ukitaka ukiangalie kiyama hali yake itakavyokuwa, kama unakiona vile, basi zisome Suratul Takwiri hii tunayoisoma leo. Soma Suratul Infitar tulisoma wiki iliyopita, wa idha samau inshaqqat tulisoma wiki moja kabla ya wiki iliyopita. Kwa hiyo tunapitia maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na Suratu Shamsi min awaili suwari, ni katika sura za mwanzo Qur'ani ya kuteremka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika Qur'ani. Fa hiya suratu sadisa au sabia fi tartibi nuzul, ni sura ya sita ama ya saba kwa utaratibu ule wa kuteremka. Faqad kana nuzuluha ba'da suratul Fatiha, imeteremka hii baada ya suratul Fatiha, imeteremka Suratul Takwir. Wal mutaamal, na mwenye kutafakari na kuzingatia, fi hadhihi suratul karima, katika sura hii tukufu hii tunayotaka kuisoma leo, ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni miongoni mwa sura ambazo anayetaka kukiangalia kiyama kwa jicho lake azisome. Anasema mwenye kutafakari fi hadhihi suratul karima yaraha fi nisfiha al-awwal, ataona nusu ya kwanza ya sura hii, tasuku amaratu yaumil qiyama wa alamatu, zinaelezea alama za kiyama, hali ya kiyama itakavyokuwa. Tena inaelezea biusulubi muathira, kwa mtiririko wenye kuathiri, yab'ath fil qulubi al-khawf walwajl, inapelekea moyo ukawa wenye kushtuka, wenye kuwa na woga, wenye kuwa na hofu juu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa hiyo moyo ukachukua hatua zinazofaa kwa kutekeleza awamiri zake Allah subhanahu wa ta'ala na kuacha makatazo yake. Wayarahu fi nisfiha thani, na ataona sehemu ya pili ya sura hii kwamba inasisitiza anna hadha alquran alkarim, kwamba hii Qur'ani tukufu min indillahi ta'ala, inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala aliyetukuka na utukufu.
Walaysa min kalami albashari, na wala si katika maneno ya viumbe. Wa anna Jibrila al-amin qad nazala ala qalbi an-nabiy Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kwamba Jibrilu mtu ameteremsha maneno haya au Qur'ani hii kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ameiteremsha katika moyo wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo kwa ufupi, huo ulikuwa utangulizi na maelezo juu ya sura hii. Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea idha shamsu kuwirat, tambueni hali itakavyokuwa, tafakarini kama alivyozungumza hali itakavyokuwa jua litakapokunjwa kunjwa, likakunjwa kunjwa, likaondolewa nuru yake, hii ikawa si katika sura kama ambavyo mnavyoiona, tabadilika kabisa. Idha shamsu kuwirat, pindi jua litakapokuwa limekunjwa na kufungwa fungwa. Wa idha nujumu nkadarat, na pia pindi nyota zitakapokuwa zimeporomoshwa, tasaqatat wankalabat hay'atuha min al-lam'ani wadh-dhuhuri ila al-maili nahwi adh-dhulami was-sawad, itakapoporomoka bimaana ikaondolewa kabisa mwanga wake, nyota zikawa hazina mwanga, hazina nuru. Kama jua lenyewe linaondolewa likabadilishwa, likaondolewa mwanga wake, vipi hali itakuwa kwa nyota ambazo ni sehemu katika mfumo wa jua? Wa idhal jibalu suyirat, na pindi majabali milima itakavyong'olewa ama kuyeyushwa, kuyeyushwa, kung'olewa. Allah subhanahu wa ta'ala ataibadilisha hii hapa. Yasalunaka anil jibali fakul yansifuha rabbi nasfa, wanakuuliza wewe juu ya milima, waambie hii milima Allah ataiyeyusha kwa namna anavyoitaka yeye Allah subhanahu wa ta'ala, moja kwa moja. Fadharuha ka'an safsafa la tara fiha iwajan wala amta, kawa ardhi katika levo moja ili la tara fiha iwajan wala amta, hakuna kilima wala bonde, kawa ardhi tambarare kabisa. Wa idha aljibalu suyirat, pindi majabali yatakapoyeyushwa, milima ikaporomoshwa ikaondolewa kabisa. Kunul jibalu kal'ihni almanfush, kwa kama sufi ambayo yani pamoja na uzito wake na ukubwa wake ardhi inatulia. Allah subhanahu wa ta'ala sema ardhi hii inatulia kwa sababu ameweka milima. Waljibala arsaha, tumeweka milima katika nini? Katika ardhi hii ili ipate kutulia. Lakini siku hiyo milima yenyewe itayeyushwa ikawa mepesi kabisa, kama vile sufi tu iliyotolewa koko, hata ukiipuliza inafanya nini? Inaruka. Kuonesha mazingira atakavyokuwa sio ya kawaida. Wa idha al-insharu utilat, na pindi ngamia wenye mimba watakapoachwa. Ngamia wenye mimba ni mali bora kabisa, kitu chenye thamani kabisa. Mpaka sasa hivi, sio kwa wakati huo, mpaka sasa hivi ngamia bado ni mali bora kabisa. Pia ngamia mwenye mimba maana yake nini? Anaendelea, ana uzalishaji. Kwa hiyo bado ni sehemu kubwa ya mali, ni thamani yenye thamani kubwa kabisa, kitu chenye thamani kubwa kabisa. Mtu siku atakiacha tu ashughuliki nacho kulingana na uzito wa hali itakavyokuwa siku hiyo. Wa idha luhushu ushirat, na pindi wanyama watakapokusanywa. Wanyama jumiat min amakiniha almutafarriqa, wanyama wote watakusanywa, watakusanywa wanyama duna ay ya'tadiya ba'dhu ala ba'd. Tunajua akiwepo simba swala hawezi kukaa, anatuambia wataalamu na hivi simba anakula swala na kadhalika, wanyama wengine siku akiwepo huyu, basi wote watakusanywa katika eneo moja, wala ya'tadi ba'dhuha ala ba'd, na wala hakuna atakayemshambulia aina mmoja ya wanyama kuwashambulia wengine.
Siku ile hali siyo hii ambayo mnayoiona au mnayoijua hapa duniani. Mambo yatabadilika siku ile, mpaka kwa viumbe wake hao wanyama hali itabadilika, watakusanya, watatulia, na wale ambao waliokuwa wameumizwa na wanyama wenzao, basi siku ile watalipiza kisasi, kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la tuaduna alhuquqa ila ahliha yawm alqiyama. Hata wale madhalimu, matapeli, watu wanaowadhulumu watu, wanaowaonea watu, wanaowanyanyasa watu kwa nafasi zao, kwa vyeo vyao, kwa ukubwa wao, kwa chochote walichonacho, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la tuaduna huquqa ila ahliha, mtalipa tu haki za watu. Hata ukijiona wewe sijui hivi una njia nyingi za kumzidi mtu akili na hivi, vyovyote atakavyokuwa, mtalipa haki za watu. Sipolipa hapa duniani, mtaenda kuzilipa huko siku ya Kiyama, na lazima mtambue mtenda. Na huko mazingira ni makubwa, ni magumu mno. Kama watu wana mambo yao, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man kana lahu madhlimatan min akhihi, aliyekuwa amemdhulumu chochote ndugu yake, min irdihi, heshima yake, wa malihi, mali yake, wa damu yake. Kama umemvunjia mwenzio heshima yake, umemkwapulia mtu mali yake kwa namna yoyote ile, basi chukua hatua mapema kabisa kuhakikisha unamrejeshea kabla haijafika siku ambayo utatakiwa ulipe, na siku hiyo hakuna cha kulipa, laisa dirhama wala dinar, hata yuqalu shatu aljamma min ashati, mpaka siku hiyo mbuzi ambaye alikuwa hana pembe atalipiza kisasi juu ya mbuzi aliyokuwa hana pembe hapa duniani akamuonea mwenzie. Sasa kama wanyama tu, yaani Mtume sallallahu alayhi wasallam anaelezea kama wanyama tu watakuwa katika hali ya namna hiyo, basi na ninyi wanadamu msijifanye mnajua, msijizimishe data, wanasema sasa hivi mkajifanya mnawadhulumu watu, mnawaonea watu, mnakwapua mali za watu kwa levo zenu, kwa daraja zenu, kwa ukubwa wenu, mkawa mnawaonea watu, mtakuja kulipa haki za watu. Basi hata wanyama siku ile watakuwa simba yuko pale na swala na ujanja wake wote, ametulia kimya, swala atalipiza kisasi kwa simba. Wa idha albiharu sujirat, na pindi bahari zitakapowashwa moto, moto bahari kuwashwa moto. Wengine wanasema pindi bahari itakapochanganywa maji chumvi na maji baridi, kama tulivyopita huko nyuma. Allah subhanahu wa ta'ala atasema ataondoa siku ile bahari, ataondoa nini? Kizuizi ambacho kilichokuwa kinafanya nini? Kinazuia. Wa idha albiharu fujirat, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema bahari itakapochanganywa ikavurugwa ikaondolewa kile kizuizi ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anasema bainahuma barzakhun la yabghiyani, kuna kizuizi baina ya bahari ya maji chumvi na maji baridi hayachanganyiki. Basi siku ile Allah subhanahu wa ta'ala atakiondoa kizuizi kile. Wapo waliotuambia, waliotufundisha katika sura namna hiyo, lakini pia akatuambia bahari itawashwa moto. Vipi maji yawake moto? Namna Allah subhanahu wa ta'ala ndo anayejua hali itakavyokuwa siku hiyo. Kwa hiyo ndo anatuelezea swala la bahari kulipuka moto, basi yeye anajua namna gani bahari italipuka moto. Wa idha nufusu zuwijat, na pindi nafsi roho zitakapokutanishwa na kiwiliwili chake. Maana kama tulivyo hapa duniani, kwa wakati roho ikaondolewa katika nini? Katika kiwiliwili. Sasa inafika wakati roho inaunganishwa na nini? Na kiwiliwili chake. Hali Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea yani mazingira yatakavyokuwa mazito namna gani hapo, mpaka mtu anajishangaa mwenyewe kutoka kule makaburini, man ba'athana min marqadina hadha ma wa'ada ar-rahman wa sadaqa mursalun. Sasa anajishangaa kwa nini tuko hapa? Yaani mtu anaona bora angeendelea kukaa pale katika ardhi alivyokuwa huko katika mchanga alivyokuwepo, anaona kwamba nani aliyotutoa anakuja kuleta katika mazingira magumu ya namna hizi. Hadha ma wa'ada ar-rahmanu wa sadaqa al-mursalun. Hii ndio siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyoiahidi, amesema kweli mitume wametufikishia. Wa idha al-maw'udatu su'ilat, na pindi mabinti waliouawa watakapoulizwa. Watu wanavyoua watu, watu wamezika nyuma, na mpaka leo watu wanazika za watoto wanazika, wengine wanaua kwa sababu za itikadi za kishirikina. Wataulizwa, wanaulizwa min wajhi tawbih, njia ya kumfedhehesha na kumkejeli yule ambaye muuaji. Maanake muuaji unakosa gani wewe mpaka umeuawa? Mfanyaji kosa yuko hapa amesimama. Maanake ni kuonesha namna gani kwamba huwa na kosa lolote ambalo wewe umelikosa mpaka huyu mzee wako sijui jamaa yako, sijui nani alikuwa amekuwa wewe, sababu ya mabinti, sababu ya ushirikina, kwa sababu zozote zingine ambazo watu wanafanya mauaji ambayo yanaendelea kila leo. Ukisikiliza utasikia huko watu wameua, kichanga kimeokotwa huko, kimeuawa, sijui hivi na kadhalika na kadhalika. Biai dhanbin kutilat, kwa kosa gani ninyi mmeuawa mpaka wakawaua kama wazee wenu au yeyote yule ambaye aliyetengeneza mazingira? Maana mwingine anaiba mtoto anaenda kuua huko. Wa idha suhufu nushirat, na pindi madaftari yatakapokunjuliwa, na mtu atakunjuliwa akapewa kitabu chake. Kula insani alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura. Kila mwanadamu, damu wote, kila mtu atapewa kitabu chake. Alzamnahu ta'irahu fi unuqihi, katika shingo yake. Nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu, kitabu kilicho kitabu kimefunuliwa anakisoma yeye mwenyewe. Ndio makundi mawili pale tuliona kule tulipokuwa tunapitia inshiqaqi. Kuna watu watapewa kitabu chao biyamini, kwa mikono yao ya kulia. Hawa ndio wanasema haumu qara'u kitabia, anatangaza tangaza kama kijana wako mtihani amepewa mtihani wake, anaruka ruka bwana, angalieni, anarusha tu pepa. Lakini yule aliyepata zile akuulize kwa anasema babangu mimi sijapata bwana, mwalimu hajarudisha jamani, kumbe keshaipasua miti yao. Ya laitani lam uta kitabia, watu watapewa vitabu vyao siku ile. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe vitabu vyetu kwa mkono wa kulia. Wa idha samau kushitat, na pindi mbingu itakapochunwa ikabadilishwa, itachunwa na kuondolewa, kubadilishwa katika sura yake. Yauma tubaddalu al-ardu was-samawati wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. Allah subhanahu wa ta'ala yauma tubaddalu al-ardu, siku ardhi itabadilishwa ikawa sio kama mlivyoizoea. Was-samawati, bali na mbingu nayo itafanya nini? Wabarazu lillahi alwahid alqahar, watu wote watakuwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala mcheza nguvu. Wa idha aljahimu su'irat, na pindi moto utakapowashwa. Tunaomba Allah atulinde na adhabu yake. Awashwe moto kwa tabaka zake zote, aina zote saba, moto utawashwa pale, watu waone hali yake. Kila mtu ana wapo katika kisimamo, hajui nini hatima yake mtu itakuwa. Lakini pia wa idha aljannatu uzlifat, pindi pepo itakaposogezwa kuwa karibu na wale wanaostahili. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atusogezee sisi. Wa uzlifatil jannatu lilmuttaqina ghaira ba'id, itasogezwa pepo kwa wacha Mungu, atakuwa hawana mbali nayo. Hapo yote hayo aliyoeleza hapo juu Allah subhanahu wa ta'ala, alimati nafsu ma ahdarat, hapo atajua mtu aliyoyafanya. Mtu hapo atajua bwana, kila mtu atajua nini amefanya, kama alichofanya sawa sawa, kama sio sawa sawa, lakini atajua kila alichokifanya, atakiona. Yauma tajidu kullu nafsin min amalatin min khairin muhdara wama amilat min su'in tawaddu law anna bainahu wa baina amadan ba'ida. Siku kila mtu alolifanya aliyoliona yote, yauma tukula, siku ile amesema yauma tukula sara, siri ziko wazi siku ile, hakuna mtu atakataa kile alichokifanya. Ma fi hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan. Shida ni kulalamika tu kwamba kwa nini hata hili nalo lipo. Hakuna mtu atakataa alolifanya kusema hili sio langu. Hapana. Alimati nafsu ma ahdarat, nafsi itajua nini imefanya na italipwa kwa mujibu wa matendo yenu ambayo watu wameyafanya. Kwa hiyo la dhulma al-yawma, Allah subhanahu wa ta'ala sema hakuna dhulma leo hii, hakuna dhulma siku ile, hadhulumiwi mtu. Kila mtu ataona mwenyewe alichokifanya, na kwa hiyo atakuwa anajijua wapi atakwenda wapi, amevurugiwa na nani. Na ndio maana watu wabaya watawafuata watu wabaya. Kila mmoja anasema waqala alladhina stud'ifu lilladhina istakbaru laula antum lakunna mu'minin. Sema jamani, wenyewe waheshimiwa, sisi ndio tulikuwa tunawafuata, mlikuwa mnatupigia debe sisi, mnatuhamasisha tufanye hivi. Kama watu kulewa, watu kuzini, watu kwenye mambo ya ovyo, watu wanahamasishwa bure kabisa. Sema jamani, mlikuwa mnatupigia debe kila kukicha, laula antum lakunna mu'min, ninyi ndio mmetuvuruga, lau kama si ninyi Sisi tungekuwa waumini safi, waumini bora kabisa. Wapi bwana? Anahanu sadadinakum baada idh jaakum, sie ndo tuliwazuia, kila mmoja anamluka mwenzie. Anahanu sadadinakum, kwani sie ndo tuliwazuia kufuata mwongozo baada idh jaakum alhuda. Mwongozo ulikuja, nyie mmeacha wenyewe kufuata. Watu kila mtu anaacha mwenyewe. Watu hawataki kusikiliza Qur'ani, watu hawataki kusoma Qur'ani, watu hawataki kujua Qur'ani, watu hawataki kutekeleza kufanya mambo ya dini. Ilikuja mwongozo, nani alikupigia debe? Sema hapana bana, bali makru laili wan nahari, bali mipango yenu ya usiku na mchana kila kukicha. Tukifungulia redio tunawasikia, tukichezeki kwenye simu tunawasikia, sijui tukiangalia television tunawasikia, tukitembea mitandaoni kwenye magari tunawaona. Bal maka haisaidii. Waqala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haq, Mwenyezi Mungu amewaahidini ahadi ya kweli. Wa wa'adtukum fa akhlaftum, mimi niliwavuruga na mimi nimeshawakengeuka kabisa. Tena mimi wama kana li alaykum min sultani, mimi sikuwa na hoja yoyote, illa an da'awtukum fastajabtum li, niliwahamasisha mkanitikia, basi la walumu anfusakum, msinilaumu mimi hapa. Ma ana bimusrikhikum wa ma antum bimusrikhiya, mimi siwezi kuwasaidia wala ninyi siwezi kuwasaidia wala ninyi hamwezi kunisaidia. Kila mtu apambane na nafsi yake. Kwa sababu gani? Alimati nafsu ma ahdarat, kila mtu siku ile anajua nafasi aliyofanya, hakuna kumbebea mtu siku ile, wala ukana dha qurba, hata akiwa jamaa yako. Fala uqsimu bil khunnas, Allah subhanahu wa ta'ala anaapia nyota zinapozama, aljawari khunnas, zenye kwenda. Utaona hivi kama hivi, ukiangalia juu sasa hivi uzioni, ndio jua likizama, aljawari khunnas, wallaili idha asas, na usiku unapofunika kiza, wasubhi idha tanaffas, na asubuhi inapopambazuka, kaja mwanga kabisa. Allah anatuonesha ukubwa wake, anabadilisha hali ya hewa, mazingira kiza, mchana, yatlubuhu, yeye ndo anayefanya hivyo, hakuna anayepeleka hivyo. Innahu la qawlu rasulin karim, hakika ya hii Qur'ani ni maneno ya mjumbe alikuwa mtukufu, anakusudiwa Jibril alayhi salam. Amepokea maneno haya kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akampelekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhi quwwatin inda dhil arshi, mwenye nguvu mbele ya Bwana mwenye arshi, ana nafasi yake maalum, nafasi yake maalum, ana hadhi yake maalum. Min sifati Jibril alayhi salam dhu makanatin rafi'a wa manzilatin adhima inda Allah. Ndio maana kaona kwenye inna anzalnahu anasema tanazzalu almalaikatu waruhu, sababu ana hadhi yake maalum. Mutwa'in tamma amin, mwenye kutiiwa na kisha ni mwaminifu, alichopewa amefikisha ujumbe, amemfikishia Mtume salama, hajaacha lolote lile. Baada ya kumwelezea mwalimu wake Mtume sallallahu alaihi wasallam sifa zake, Allah anakuja kumwelezea Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wama sahibukum bimajnun, huyu mwenzenu Mtume ana wazimu, anayowaambia huo ni ujumbe maalum ameupokea, kama tulivyomtaja mwalimu wake kwa sifa hizo hapo. Msimfikirie huyo mwenye wazimu, msikilizeni maana yake, fuateni anayowaambia, fanyeni kazi anayowaambia. Huyu si mwenye wazimu. Wama sahibukum bimajnun, si mwenye wazimu, fanyeni kazi. Hayo maneno ni mazito, maneno muhimu, zingatieni anayowaambia. Walaqad raahu bil ufuqil mubin, na hakika alimuona katika sura yake kwa upande wa juu, akamuona kwa wazi kabisa Jibril alayhi salatu wassalam. Kwa nasema Allah subhanahu wa ta'ala alimuonyesha Mtume Jibril katika sura yake mara mbili. Mara moja ni ile aliyokuwa katika arshi yake ya alipokwenda mbinguni katika miraji, na mara nyingine alimuomba hapa duniani. Tena katika sifa yake Mtume, wa ma huwa ala al-ghaibi bidhanin, si mwenye kuficha yale anayoambiwa Mtume Muhammad, ni mwenye kuyafikisha. Kwa hiyo yote aliyowaambia hayo ndiyo aliyopewa, hakuna mengine aliyobakia. Fanyeni kazi mwongozo huo, siuache kwa hivi hivi. Wama huwa bikauli shaitani rajim, na wala sio maneno ya shaitani yaliyokosa rehma. Fa aina tadhhabuna, nyie watu vipi, mnaelekea wapi? Mnaacha muongozo, mnafuata nini? Nini hatima yenu? Fuateni muongozo.
Jifundisheni mwongozo, fanyeni kazi, fuateni maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Qur'ani, fuateni maelekezo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Mnakwenda wapi? In huwa, haikuwa, hakuwa yeye, haikuwa hii Qur'ani, hakuwa yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, illa dhikrun lil alamin, ila ni muonyaji, ni ukumbusho kwa walimwengu. Hii Qur'ani, ma hadha alqur'anu illa tadhkiran wa irshadan, ni mwongozo, maelekezo, fanyeni kazi. Lakini kwa nani? Liman shaa minkum an yastaqim, kwa yule anayetaka kupita njia iliyokuwa ya sawa sawa. Wama tashauna illa an yashaa Allahu rabbul alamin, na wala hamna mnalolitaka ninyi likawa hivyo hivyo ila Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tujitahidi kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe na atuongoze tuweze kufuata njia yake. Ndio maana tunasema mara 17 kwa siku ya lazima, ihdina sirata. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo tutaishia hapa kwa sababu mazingira sio rafiki sana. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.